Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika PM Sports News, Simba ya achana na Wanda Kidi Peter Banda. Rais Mwinyi ataka mchezo wa ngumi iwe fursa kwa vijana wa Zanzibar. Na mama wa rais wa soka nchini Uhispania agoma kula juu ya sakata la mwanaye kuhusu udhalilishaji. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi, karibu sana, twende katika viwanja vya michezo nikujuze. Taarifa yetu ya kwanza inasema kwamba klabu ya Simba imempa mkono wa kwaheri winga wa Kimalawi Wanda Kid Peter Banda baada ya kukaa na klabu hiyo kwa takriban miaka 2 hadi hivi sasa. Wakiandika katika ukurasa wake wa kijamii, Simba imesema na hapa ni kinukuu, asante kwa muda wote uliokuwa sehemu ya familia ya Simba Sports Club, mwisho wa kunukuu, ambapo Banda alisajiliwa Simba Sports Julai 2021 akitokea Big Bullets ya kule Malawi kwa mkataba wa miaka 3, lakini hadi sasa ameshindwa kuweza kuwa na nafasi katika kikosi cha kwanza kutokana na ujio wa kila nafasi anaocheza kuwa na watu ambao wanamzidi kiuwezo, lakini pia kwa wakati mwingine majeruhi, unaweza ukasema ukamtetea huyu kijana, pia amekuwa akimwandama kwa nyakati tofauti. Kila la heri kule ambapo Peter Banda anakwenda kuendelea katika maisha yake ya soka. Tuelekee visiwani Zanzibar ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mchezo wa ngumi umeruhusiwa rasmi visiwani humo baada ya kupokea maoni ya wananchi waliotaka mchezo huo uweze kurejeshwa. Akizungumza katika uzinduzi wa mchezo huo katika viwanja vya Mao Zedong, Rais Mwinyi amesema kwamba serikali ilikusanya maoni na haikuwa kazi nyepesi baada ya mchezo huo kwa zaidi ya miaka 50 ukiwa umepigwa marufuku kule visiwani Zanzibar, na kusema kwamba hiyo itakuwa ni fursa kwa mabondia wa Kizanzibari kuweza kupata nafasi katika mchezo wa ngumi za kulipwa, na ameruhusu kutokana na sheria za mchezo huo na kanuni zake kimataifa. Zaidi tuangalie wakati Mheshimiwa Mwinyi akizindua urejeshaji wa mchezo wa masumbwi Zanzibar.
Uamuzi wa serikali kuruhusu mchezo wa ngumi hapa Zanzibar umetokana na maoni ya wananchi wengi kutaka mchezo huu uweze kuruhusiwa nchini. Serikali ilizingatia maoni hayo baada ya kujiridhisha kuwepo kwa mantiki ya kufanya hivyo. Kwa hakika nakiri kuwa haikuwa kazi nyepesi kuurudisha mchezo huu ambao ulizuiliwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50. Serikali ililazimika kutumia njia mbalimbali za kutaka maoni ya wadau wa rika na jinsia zote. Tunao wajibu sasa kuwaelimisha wananchi kuwa mchezo wa ngumi ni kama ilivyo michezo mingine. Mchezo huu nao huchezwa kwa madhumuni ya kuleta furaha, burudani na kuwaunganisha watu kuwa wamoja. Mchezo wa ngumi haufanyi mabondia kuwa mahasimu, bali mambo yote huishia kwenye ulingo na mabondia humaliza kwa kupongezana na kupeana mikono.
Ya namna hiyo. Na wakati huo katika uzinduzi huo bondia Karim Mandonga aliweza kupoteza pambano lake likiwa ni la tatu mfululizo baada ya kupigwa kwa pointi katika pambano la raundi 6 lisilokuwa na ubingwa dhidi ya bondia Othman Kilua Amamula Junior, huku mabondia wengine kutoka bara wakishinda katika michezo yao, Ibra Classic pamoja na Dullah Mbabe wakiweza kutakata pale katika visiwa vya Marash kule Zanzibar. Tuende katika taarifa nyingine ambapo shirikisho la ngumi la ridhaa Tanzania BFT kwa kushirikiana na chama cha ngumi mkoa wa Tanga wameadhimisha siku ya kimataifa ya ngumi duniani katika jiji la Tanga. Makamu wa rais wa BFT na mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM ya mkoa wa Tanga, ndugu Nasoro Abbas Makau aliongoza maadhimisho hayo katika jiji hilo siku moja tu kabla ya kuanza kwa mashindano ya klabu bingwa ya taifa. Maadhimisho ya siku hiyo muhimu ya ngumi kidunia chini ya shirikisho la masumbwi duniani AIBA yalihudhuriwa pia na mabondia wengi kutoka katika mkoa wa Tanga. Tuelekee kimataifa moja kwa moja kule nchini Uhispania. Mamake rais wa shirikisho la soka nchini Uhispania Luis Rubiales amegoma kula kwa sababu akisema uwindaji wa kinyama Dhidi ya mwanaye, ambapo kumekuwa na ukosoaji mkubwa sana kwa bwana Rubiales mwenye umri wa miaka 46 baada ya kumbusu mshambuliaji Jenni Hermoso katika midomo kufuatia ushindi wa fainali ya kombe la dunia la wanawake, Uhispania ikichukua katika fainali hizo dhidi ya Uingereza. Mama yake Bi Achilles Beja sasa amejifungia katika kanisa moja huko Montreal. Aliliambia shirika la habari la Uhispania EFE kuwa mgomo utaendelea kwa muda usiojulikana mchana na usiku. Beja aliiambia EFE kwamba uwindaji wa kinyama na wa umwagaji damu ambao wanafanya kwa mwanangu ni jambo ambalo halistahili. Mwisho wa kumnukuu huyo mama, ambapo hivi sasa ile watu wamejazana katika ile kanisa, waandishi wa habari wakitaka kujua kulikoni mama amegoma kula. Lakini sakata ya mwanaye sasa hivi linachunguzwa na FIFA, lakini pia chama cha soka nchini Uhispania chenyewe kinalifuatilia hili swala pia kwa upande wao, ila makali yapo kwa FIFA wakimsimamisha kwa muda wa siku 90 Rubiales mpaka uchunguzi utakapokamilika. Kwa maana hiyo mama ameona mwanaye anafanya kitu ambacho hakikustahili. Tuende katika taarifa ya mwisho ambapo Roberto Mancini ameteuliwa kuwa meneja ama kocha wa timu ya taifa ya Saudi Arabia, zikiwa ni wiki mbili tu baada ya kujiuzulu kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Italia. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 58 aliongoza Italia kutoa bingwa wa Euro 2020 akishinda ama akiifunga Uingereza kwa mikwaju ya penalti katika fainali iliyopigwa katika dimba la Wembley. Timu hiyo ilivunja rekodi ya kidunia ya Italia kipindi hicho ikicheza mechi 37 bila kushindwa, lakini yenyewe ikashindwa kufuzu katika kombe la dunia kule nchini Qatar msimu uliopita ama mwaka uliopita. Mtazamaji, tumefikia tamati katika PM Sports News. Nimekudokorea tofauti tofauti, sehemu tofauti katika upande wa michezo. Video yetu ya hii leo, huyu hapa ni shabiki ambaye anatamani na yeye angekuwa labda ndo anacheza. Hebu mwangalie ushabiki. Mtazamaji, ushawahi kupata na mdadi, tunaita mdadi katika kitu chochote, watu wanakuwa na mdadi, mtu anapiga hata kichwa hivi. Shabiki yetu ni huyu hapa, na hivi vitu tunavionaga katika viwanja vya michezo. Shabiki mwenye mdadi huyu hapa. Yeah, wengine wanadiriki hata kupiga teke. Waweza kusikia mtu anapiga teke, mambo anafika uwanjani anafanya yeye pale jukwani. Video kama hizo unakuwa unazipata katika PM Sports News kila tunapofikia mwisho katika taarifa zetu za michezo na kuwa na kuburudisha kama hivyo. Tutembelee katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Twitter @PMTVTZ. Nami pia napatikana Instagram Juma Idi Bangila, unanipata kule. Kama mara yako ya kwanza unaangalia channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke basi bila kusubscribe, na unakuwa nasi muda wote masaa 24 tunapokuwa tunapandisha taarifa zetu, video zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani na vipindi vingine kemkem. Mimi naitwa Juma Idi, mpaka wakati mwingine, thank you kama Peter Banda.